Unajua nikwambie babu, mwenye mtoto akikwambia kitu usikatae, kwa sababu yeye ndo alomlea na yeye ndo alomzaa. Sisi tuliwaambia Sowah ni mchezaji, lakini Sowah muhuni. Umeona? Sowah muhuni. Tena sio kwamba kaanzia Simba tu, kaanzia toka timu hiyo alokotoka huko. Atanipa wao, si wanakwambia awali kibudu, basi yule mbuzi walokula ndo kafara kubwa ya kuumia.
Mzee Chembela.
Nakwambia kweli kabisa. Nachokwambia nakwambiaje? Bingwa Yanga.
Bingwa?
Yanga. Wao wasubiri mwakani. Umeona? Wasubiri mwakani. Lakini mwaka huu bingwa ni Yanga.
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines. Leo tumekutana na Mzee Chembela kwa ajili ya kufanya naye mahojiano, lakini ni muda mrefu hatujaonana naye na hatujapata kusikia sauti yake hasa ikinena katika michezo. Mzee Chembela, asalamu alaykum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hujambo babu?
Mimi sijambo, shikamoo.
Marhaba bibi, ajambo.
Alhamdulillah.
Mbona unasema alhamdulillah vipi?
Nimekubaliana na wewe, yuko vizuri. Mzee Chembela bwana, ulipotea sana. Changamoto kubwa ilikuwa ni nini hasa?
E bwana, changamoto kubwa mimi na binti yangu wa mwisho, japo kwa watu wananiona mzee, lakini na binti yangu wa mwisho yeye ni form 2. Sasa nilimpeleka kwenye shule moja kule ya boarding kule Vituka. Bahati nzuri amesoma kule kwa muda wa miezi mitatu, akapatwa na ajali fulani. Na ajali yenyewe ni ya kushangaza kwa sababu ameanguka, mkono na mguu hauna sapota ya aina yoyote. Alafu mishipa ya shingo ikawa inamsumbua sana. Umeona? Kwa hiyo tumejitahidi tahidi, hata hivyo bado hali haijakuwa sawa. Kwa hiyo wale wapenzi wangu na mashabiki wangu wale, nawaambia kwamba hamjanisikia muda mrefu na tatizo lenyewe kubwa, na hali niliyokuwa nayo nzito, kwa sababu nimempeleka hospitali, ameandikiwa sindano 30, si kila sindano moja ni shilingi 25,000. Alafu ameandikiwa vidonge 30 tena, kila kidonge kimoja ni shilingi 6,000. Kwa hiyo uwezo kidogo umekuwa mahamumu, na namba yangu, wanaojua namba yangu waendelee kunisaidia kwa moyo wao, wasioijua kwamba namba yangu ya simu 0783 21 45 17, hiyo ya Airtel. Ya Tigo ya 15 43 33 84, 43 33 84, Tigo ya 15. Kwa hiyo naomba kama wako na mioyo yao wanajua kwamba mzee wetu siku nyingi hatujamuona. Kwa hiyo tatizo kubwa lilonikabili ndio hilo. Wakinisaidia nitashukuru kwa mioyo yao. Namba yangu ya simu ya Airtel 0783 21 45 17, na namba yangu ya Tigo 0715 43 33 84. Hiyo yote nasoma Mohamed Chembela, yote nasoma Mohamed Chembela. Watakaonisaidia mpaka waone jina linasoma Mohamed Chembela, ile mzee wa kiburi, ile nickname la michezo. Kwa hiyo Mohamed Chembela.
Mzee Chembela, wana michezo wamekusikia na tunajua ni jinsi gani ambavyo wana mchango na wana michezo wenzao, hivyo watajumuika nayo, na sisi tunawaomba pia kama Bongo Headlines wajumuike na sisi kwa pamoja kwa ajili ya kumsaidia Mzee Chembela na changamoto ya ibada ambayo ameipata kwa binti yake kupatwa na maradhi. Tuendelee na michezo Mzee Chembela kama kawaida yetu.
Haya, twende.
Bwana, taarifa zinamuhusu Sowah Jonathan zikisema ya kwamba miezi kadhaa isiyojulikana atakuwa yuko timu ya vijana mpaka pale watakapoona amerekebisha tabia yake ndio watamrudisha katika senior team. Hiyo ni sehemu ya adhabu kupitia kile ambacho wanasema alikifanya utovu wa nidhamu katika kipindi cha nyuma. Kwa taarifa hii Mzee Chembela inayomuhusu Jonathan Sowah ambaye ndiye alikuwa mtoto wa Engineer Hersi, tajiri wenu pale Young Sports.
Unajua nikwambie babu, mwenye mtoto akikwambia kitu usikatae, kwa sababu yeye ndo alomlea na yeye ndo alomzaa. Sisi tuliwaambia Sowah ni mchezaji, lakini Sowah muhuni. Umeona? Sowah muhuni. Tena sio kwamba kaanzia Simba tu, kaanzia toka timu hiyo alokotoka huko Medium.
Medeama.
Mambo ya uhuni yale Yalikuwa kwake yeye kama mchezo tu. Umeona? Kwa hiyo ndio maana sisi tukamwacha yule. Sio tumemwacha ajui mpira, mpira anajua, lakini tumemwacha kwamba atatugharimu. Sasa hivi tunaona Simba anavyowagharimu. Sasa hivi anategemezi mwalimu. Mwalimu akiumia.
Changamoto.
Sasa yeye angekuwepo akaweka akili yake sawa, so angekuwa anasaidiana na mwalimu pale. Lakini sasa ndugu zetu Simba wabishi. Kwa hiyo adhabu ni sawa sawa, hata timu za juu huko duniani adhabu wanapewa vile vile, wanatoka kwenye A wanarudishwa chini ili kwamba ajirudi kuona kwa nini mimi niko chini. Kwa mchezaji mwingine asiyokuwa na akili anaweza kaondoka, lakini ile inataka ujirudi. Unaona? Sasa kule wanampa tabu Boko yule, John Bocco.
Wanasema na makosa ya kujirudia rudia.
Ndio maana yake, si ndio nakwambia sitoka huko alikotoka.
Hiyo adhabu itatosha tu peke yake.
Sasa wao wenyewe watajua. Je, wa kumwacha wamwache. Akasema kwamba atazidi kusugua benchi akae tu, basi wamwache asugue benchi. Akili imkae sawa.
Lakini Mzee Chembela, ukiwa kama mkongwe mwenye uzoefu sana na mpira wetu, kwa adhabu hiyo kwa Jonathan Sowah unahisi tabia itarekebishika?
Mimi nasema kwamba kwa adhabu hiyo hawezi kubadili tabia yule hata mara moja. Kurudishwa chini akaanza mazoezi huku, hawezi, atabaki vile vile tu. Umeona? Sijui labda yule wampe adhabu gani, sijui. Hata sijui.
Lakini walituambia nidhamu ya Kapombe ndio itatumika kwa Jonathan Sowah. Ni kama imefeli.
Nidhamu ya nani?
Nidhamu ya Kapombe itatumika kwa Jonathan Sowah alivyokuwa akitoka Singida akienda Simba Sports Club.
Sasa ndo nasemaje? Inategemea kwamba wao sasa wenyewe wafikiri Kapombe walimpa adhabu gani mpaka akatulia, wampe na Sowah. Umeona? Kama kumbukumbu wanayo kwamba Kapombe alikuja tukaiko hivi na hivi na hivi, lakini tulimfanyia hivi akakaa sawa. Kwa hiyo na wao wampe hiyo. Yule sio mchezaji mbovu, mchezaji mzuri sana yule mtoto, lakini tabia yake hiyo ya kiuni.
Pengine ndo sababu ya Young Africans mkamtupilia mbali.
Sasa wewe si uliona kataka kugombana na mchezaji mwenzie kabla hata hatujamchukua, unasemaje? Unasemaje? Unajua mtoto mtukutu, mtoto mwenye maovu unaweza kumweka na watoto wenzie akawabadili akili wote wakawa sawa sawa na yeye. Sisi tukasema huyu hatufai.
Lakini kwa pale Simba kwenye eneo la striker, huoni kama Sowah alikuwa anahitajika sana kulingana na nafasi ambazo zinapatikana na namna ya striker ilivyo pale Wekundu wa Msimbazi?
Ndio maana mimi nikakwambia kwamba sasa hivi tegemezi sana inakuwa mwalimu. Umeona? Tegemezi zaidi anakuwa mwalimu. Kwa hiyo angekuwepo na yeye Simba ingekaa vizuri. Umeona?
Mbona Young Africans pale striker hayupo, lakini tunaona sasa hivi mnacheza na force number 9 na mambo yanaenda vizuri tu.
Unajua mfumo wa Yanga tofauti na mfumo wa Simba. Mfumo wa Yanga mtu yote anafunga. Mfumo wa Simba anategemea sana mastreka. Yaani mtu beki au kiungo akifunga ni imekuwa bahati sana siku hiyo. Toka kafunga Kapombe kuna mtu kafunga tena?
Kagoma pia alifunga.
Na Kagoma watu wawili hao. Goli moja moja. Lakini sio ukiangalia Yanga wanafunga magoli kama wenda azimu na sio maforward. Sasa ule ni mfumo washauzoea. Umeona? Lakini Simba anategemea mastreka. Kama mwalimu akiblow biashara hakuna pale. Wewe mwenyewe unaona. Mwalimu kama hakucheza vizuri biashara hakuna. Nasikia na huyo yule jamaa yule nani yule mvaa ushanga nani wanamuita yule?
Basi gwe.
Nasikia anakwenda Ufaransa.
Ondoka.
Nimesikia. Nimesikia. Wewe hujapata hiyo habari?
Bela, hizo taarifa sijazipata.
Hujapata hiyo habari? Sasa hiyo mimi ndo nakudokezea kwamba anakwenda Ufaransa.
Hizo ni za kijasusi ama
Nakwambiaje anakwenda Ufaransa? Wewe ifuatilie utazipata.
kwamba naye ataondoka?
Ifuatilie utazipata. Anaondoka sio ataondoka.
Lakini si wanataka kumleta Chobwedo pale?
Chabwedo anasaidia nini bwana?
Yaani akitoka Libasse anaingia Chobwedo.
Chabwedo yeye anasumbua mabeki tu lakini sio mfungaji. Sasa yule kijana yule kidogo ana ule mwamko wa kufunga magoli.
Libasse Gueye.
Kwa hiyo anaondoka, kilio kikubwa msiba huo.
Kwa hiyo kwa Chobwedo wewe unaona sio replacement nzuri.
Mimi wala anisumbui yule. Yule kukimbia kimbia mbio mbio zile, hazinisumbui mimi.
Lakini Libasse inaonekana ulikuwa na mashaka naye sana.
Yaani mimi nilikuwa namuogopa kama nini yule.
Libasse.
Nilikuwa namuogopa sana yule mtoto. Umeona? Nilikuwa namuogopa mno. Lakini yule Chabwedo ndo Chabwedo tu. Kamfunga nani?
Kacheza na Yanga akumfunga, kacheza na Simba akumfunga.
Lakini hatari yake inaonekana.
Hatari haisaidii kitu, unapiga bunduki mlio, risasi na kwenda pembeni, ulengi mtu. Sasa ndo nini? Ule mlio tu wa bunduki ule.
Mlio ndo unawatisha watu.
Unawatisha watu. Alafu kuna kitu kimoja nilikuwa nimekaa, nilipokaa nyumbani nikafikiria, nikasema hawa TFF pamoja na bodi ya ligi pamoja na chama cha marefali, nataka kuzungumzia hiyo. Kuwafungia marefa sio solution. Umeona hiyo?
Haiwezi kuwa suluhu.
Kumfungia refa sio suluhu. Si anakaa nyumbani anapumzika, akimaliza sana arudi. Inatakiwa kwamba viongozi wale wa marefa, wakati marefa wanachezesha mpira, na wao wawepo, na kama hawakuwepo wakae kwenye TV waangalie. Wanapoona makosa haina haja ya kumfundisha, yani na kumfungia, wamrudishe chuoni akasome.
Yaani arudi tena chuo.
Arudi chuoni akasome. Kwa sababu hapo hakuna solution ya kumweka yeye sawa hapo. Kumfungia. Wangapi wanafungwa jela bwana, wakirudi wanarudia wizi. Tena wanakuwa majambazi ya kutupwa. Sasa wewe unakwenda kumfungia, si kama anapumzika tu nyumbani. Akirudi uzi wake ule ule. Atolewe apelekwe chuoni akasome lile kosa lile, aambiwe kabisa wewe kosa fulani na kosa fulani ndio ule umesababisha ufungiwe. Kwa hiyo sisi tunakurudisha chuoni ukasome. Sio kumfungia. Kumfungia sio solution yani ya marefali. Wataendelea kuharibu maisha yote.
Lakini mbona malalamiko kwenye upande wa CRDB Federation Cup hatuyasikii sana kwa upande wa marefali, lakini kwenye ligi tunayasikia malalamiko mengi.
Mimi nakwambia hata kwenye hiyo nini utasali kwenye mule si tunapewa watoto wadogo wale. Wale watoto wadogo hawana hela ya kununua. Umeona? Wale si watoto wadogo wadogo tu.
Lakini kumeanza kuchangamka.
Ndio kumeanza kuchangamka kwa timu zilizokuwepo sasa hivi, lakini ndio sio sana. Nani atatoa hela kuwapa wale marefali? Lakini kama zile timu ndogo ndogo hazipo, wamebaki wakubwa wakubwa, watu wanakata mzigo.
Unataka kuniambia madudu yatarudi tena?
Mimi nakwambia hivyo babu. Umeona? Na wasisitiza wasio na wafungia si miezi miwili, siji wiki, ile unampa hofu mtu ya kupumzika. Umeona? Arudishwe kwenye tena shuleni akasome, na ikiwezekana kama kuna makato akatwe. Umeona? Ili wakae sawa. Bila hivyo tofauti haiwezi kuwa.
Mzee Chembela, unaonaje mbio za ubingwa kwa upande wa Young Africans?
Wewe unaongea tena hilo swala wakati anajulikana bingwa kabisa.
Mbona mapema Mzee Chembela?
Wewe nilikwambiaje? Mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu inaanza ligi, nilikwambiaje? Unakumbuka? Nilikwambia vipi?
Yanga bingwa.
Tena anachukua ubingwa na mechi zitakuwa zimebaki. Mapema Yanga anachukua ubingwa.
Lakini Mzee Chembela, huoni ushindani kwa washindani wako?
Ushindani kutoka wapi? Wale niliowafunga na niliotoa nao draw ndio nitawacheza nao tena. Na watu washarudi. Walikuwa wanategemea mpaka msimu, lakini sio msimu, watu wamesharudi. Shughuli imeamka mpya. Kazi nzito.
Urejeo wao unahisi ndio itakuwa muarobaini wa kuweza
Mimi nakwambiaje, wewe subiri kesho muangalie nini atakapokuwa. Mbeya City saligoma kwake akashangilia sana kama kashinda.
kabisa.
Sasa msubirie kesho, tunataka ashangilie tena vile vile.
Kupa mgumu kwa Young Africa.
Nakwambiaje, kesho tunataka ashangilie vile vile. Mfupa mgumu yule akiwa kwake. Pale machinjioni hakuna mtu mgumu pale. Atafungwa kamba, anachinjwa ngamia, itakuwa yeye bana. Oh. Ngamia anachinjwa na ngamia kumchinja mpaka unamwangusha unamchinja, kazi ipo. Umeona? Msubirie kesho kitakachomtokea. Alafu nitafute. Kesho tutaonana, nitakwambia tena. Anakufa si chini ya goli 3. Anakufa si chini ya goli 3 Mbeya City. Mbeya City anakufa si chini ya goli 3. Wewe kaja kapigwa goli 5 na mtoto mdogo mwenzie yule, mimi hajanivimbie. Anavimba akiwa kwake yule. Hapa anakufa si chini ya goli 3 yule.
Jana bwana Mzee Chembela mnyama amechinja mbuzi bwana. Wamechoma mbuzi sana pale Arusha.
Wamechoma mbuzi.
Choma mbuzi sana.
Wache wachome, si wanakutana na wajomba zao. Si wanakutana na Coast.
Watu wanasema kafara ya ubingwa.
Ah, kafara ubingwa waipate wapi wale bwana? Wale wamechinja mbuzi kwa sababu Coast kesho wanacheza nao.
Yupo na Arusha, yupo na Fountain Gate.
Leo wanacheza na nani leo?
Na Fountain Gate.
Fountain Gate. Sasa ndio hiyo mbio za ubingwa hizo.
Wenyewe kafara ya ubingwa ishatoka.
Mimi niko mbele pointi ngapi?
Kuna pointi 8 mbele.
Sasa kesho na unafanyaje kesho? Mbeya City kesho anakaa. Akikaa 8 na 3 ngapi? Mimi nakwambia mapema.
Lakini wenyewe hesabu zao umezisikia?
Wanasemaje?
Wanasema nikikutana na Yanga napiga, akienda kwa Azam anatoa suluhu ama anapigwa.
Hayo maneno hayo, ndoto hizo.
Hesabu hizo.
Hizo ndoto zao wao wenyewe wategemee waenda wakafa vile vile. Wasione walivyochomoa Unguja wakategemea kwamba watachomoa tena, wanaweza wakafa vile vile kwa mara 7.
Lakini hii mechi yeye mwenyeji mzee Chembela.
Kwani mwenyeji kitu gani?
Anasema hakuna kutoboa toboa ukuta.
Wenyeji sio tatizo, kwani wao Unguja walifanyaje wale?
Wanasema ulitoboa ukuta.
Wao Unguja walifanyaje? Mbona waligoma kuingia kwenye vyumba? Kama si uchawi nini?
Wanasema ulitoboa ukuta.
Sawa, nasema ungetobolewa ukuta wa Zanzibar wale wangeishtaki Yanga lazima. Sio, yani sio Tanzania bara, kule kisiwani. Umeona? Asitegemee hilo. Ategemee maumivu. Mimi nataka nichukue pointi 4 kwake.
Ushachukua moja, kwa hiyo bado tatu.
Bado 3 nataka nichukue kwake, pointi 4. Na atanipa.
Utasikia zile kelele sijui za mbuzi, watu warefu na wafupi.
Nakwambiaje? Atanipa. Wao si wanakwambia wali kibudu, basi yule mbuzi walokula ndo kafara kubwa ya kuumia.
Mzee Chembela.
Nakwambia kweli kabisa. Hakuna kafara kubwa ya kuumia kama mbuzi. Wewe waganga wote wanakwambia lete mbuzi, lete kuku. Anataka kukufanyia ubaya. Sasa wewe mbuzi yule ana nini?
Sema mbuzi sisi tushamaliza shughuli.
Hata wawe 10 ashindwi ngamia mmoja.
Unataka kuniambia mnashusha ngamia?
Sisi tunachinja ngamia, sisi tunachinja ngamia jangwani pale, tunachinja ng'ombe jangwani pale. Sasa hao mbuzi watakuwa mbuzi wangapi?
Kwa kafara ya ngamia na kafara ya mbuzi.
Mimi nakwambia leo tarehe ngapi? 20 na ngapi leo?
Leo tarehe 14.
14. 14 leo 15. 15 eh? Leo tarehe 15 nakwambia, na muda sijauangalia kama saa 3 kama saa ngapi, utajua hapo hapo. Nakwambia, nachokwambia nakwambiaje? Bingwa Yanga.
Bingwa
Yanga. Wao wasubiri mwakani. Umeona? Wasubiri mwakani. Lakini mwaka huu bingwa ni Yanga.
kwa kikosi walicho nacho.
Kikosi gani unachokuwa nacho wewe?
Umeona Kibabage alivyong'aa, lakini mzee Chembela.
Kibabage nini kibabage babu? Kibabage nini? Kibabage na nini? Watu wamepitwa mabeki tofauti na Kibabage. Kibabage nani? Kibabage si mtoto wetu tu yule.
Shukrani sana mzee Chembela.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru na ndugu zangu niliowapa taarifa, basi wazifanyie kazi.
Inshallah ikawe heri.
Amin, amin.